Kama githeri. Haya, tumalizane na Wakolosai 2:16 ama twende kwa hiyo swali lingine?
Tumalizane na Wakolosai kwanza.
Haya, mpe. Haya, soma hiyo Wakolosai 2:16.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au muandamo wa mwezi au Sabato.
Ndio. Ndio. Au au tuende. Endelea.
17, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Bali haya, mpe. Hapa zimetajwa vitu kadhaa plus sabato, eh? Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema Sabbath, si sabato moja iko hapo. Ni sabato nyingi, eh? Na hiyo sabato ilikuwa ni kivuli. Wakati Yesu anaposulubiwa haiendelei tena. Sawa, eh? Kwa mujibu wako wewe unajua sabato ngapi ndani ya Biblia?
Sabato ni moja.
Na nikikuonyesha ingine,
Come up with evidence.
haya mpe nikuonyesha ingine. Kuna zenye zilikuwa kivuli, hazikukuwa kwenye amri. Ili ambaye si kivuli ni moja tu yenye iko kwenye amri. Walawi 23:4.
Kabla sijasahau, ningelipenda kusema jambo hili kwamba Sabbath ni it is in plural form.
Ndio.
Ni kama vile tukiweza kuweka viti saba hapa, we will say seven chairs. Kwa hivyo Sabbath it will remain just the day. Ni Sabato lakini imeongezewa s to make it in plural form. Kwa hivyo
Mimi naelewa hivi, sikiliza Sabato haikuwa moja.
ninapinga.
Kuna sabato ya mwaka, mwaka wa saba nchi inapumzika, ni sabato. Wakati walipokuwa wanafanya ibada ama sikukuu ya Pasaka, siku ya kwanza inapoanza Pasaka inakuwa ni sabato na inapokwisha. Unaona eh? Wakati Yesu alipokufa msalabani, zile sabato zilikoma, maana zilikuwa kivuli. Lakini kuna sabato ambaye iko kwenye amri, hiyo haikomi, hiyo inaendelea. Hata wakati Yesu aliposulubiwa, wanafunzi waliendelea nayo, lakini hizi zingine hazikuendelea. Kwa hivyo Paulo anapozungumzia hiyo, hazungumzii hiyo. Mpe usikie. Paulo, wewe unazungumzia hiyo 7:19 wa Korintho wa kwanza. Paulo hazungumzii hiyo. Ukichukua hiyo andiko uzungumzie sabato ya amri za Mungu, utakuwa umepoteza watu.
Inasema 7:19, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Ehe. Ndio.
Biblia inasema kutahiriwa si kitu
Inasemaje? Kutahiriwa si kitu,
na kutokutahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
bali mpe. Paulo anasema watu wahifadhi amri za Mungu. Ni ngapi?
Amri za Mungu ni 10.
Ni ngapi? Sabato iko ndani ama hakuna hiyo ya saba?
Sabato ipo
Kwa hivyo Paulo anapozungumzia kuhusu sabato ya siku ya saba, anasema watu wahifadhi amri za nani?
za Mungu,
Wewe ukivuja amri ya saba, amri ya nne, umevuja amri ya Mungu ama hujavuja?
umevunja
Kwa hivyo sabato ya siku ya saba ni amri ya nani?
ya Mungu.
Unafundisha watu wewe?
Ndio
Ni lini?
nawafundisha kuzitii amri za Mungu.
Sabato ya siku ya saba ni gani?
Sabato ya
Amri ya nne. Amri ya nne inasema ukumbuke siku ya sabato, uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato.
ndio. Yes. Yes.
Unafundisha watu siku hiyo ya saba ni gani katika hiyo amri?
Waibrania,
Si unijibu kwanza niende kwa Ibrania, ama hiyo Ibrania linajibu.
nataka hiyo ndio inajibu.
Anga Ibrania ngapi?
Haya.
4 4 4
Hapana.
4 7.
Hiyo unajua ni yako. Oh, sorry. Romans 14:5-13.
Haya, twende tukajibu.
Hiyo ndio itakujibu vizuri.
Kila mtu anafanya tofauti kati ya siku na siku.
Tunafaa tujibu kulingana na mujibu wa Biblia.
Na kama hautajibu vile nakuuliza, nakupa andiko litakunyorosha tu saa hii. Ukumbuke kenye nimekuuliza na andiko lenye linasomwa kama litajibu. Soma.
Inasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa ni sawa sawa.
Tuende. Haya, mpe. Imejibu.
Yes.
Nimeulizaje?
Rudia swali lako ili niweze kukurifaa hapo tena.
Nimeuliza, umesema amri za Mungu ni 10. Nikakuuliza amri ya 4 inasema siku ya saba watu wasifanye kazi. Nikakuuliza siku hiyo ya saba ni gani?
Siku ya saba ni siku ambayo ni siku ya kupumzika.
Ni gani?
Ni Sunday.
Ni Sunday.
Yes.
Kwa hivyo Sunday si siku ya kwanza
Ni siku ya kwanza.
na siku ya saba.
Okay, siku ya saba ni Sunday. Yes.
Na siku ya kwanza
Okay. Siku ya kwanza
ni gani?
kulingana na kalenda ni Sunday, na kulingana na Biblia wanasema ni Saturday, lakini
Na kulingana na Biblia Ati wanasema nani wanasema?
ndio. Okay. Nipe time niweze kujibu hao watu vizuri.
Unajua ukitaka hawa watu wajibike ni wewe kujibu swali vile nimekuuliza na mimi kukujibu vile umeniuliza.
Ndio. Ndio.
Unaona maana tunasugu, hebu mpe usikie. 5:37 Mathayo. Sikia vile Biblia inasema mazungumzo mimi na wewe vile inahitajika ikue. 30 Mathayo.
5:37. Kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Biblia inasema inasema hivi, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
Aha. Ndio. Bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio.
sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Ukiulizwa swali jibu, usiongeze maneno. Siku ya saba ni lini?
Siku ya saba ni Saturday.
Ambaye ni sabato ya nani? Ambaye ni sabato ya nani?
Ni sabato ya Bwana.
Na kwa nini unaikataa na ni ya Bwana?
Haya, ni kujibu sasa hapo.
Haya, nijibu.
Ndio. Kulingana na mujibu wa jinsi na ambavyo ilivyo, Sabato ni jina kwa sababu kalenda imetokana na mabadiliko yaliyoletwa na wanadamu. Kitu cha kwanza, Monday to Sunday ni siku ambazo ziliweza kuletwa na wanadamu. Kulikuwepo na ibada ya kipagan ambayo ilikuwa ikifanyika Monday to Sunday. So Saturday and Sunday kulingana na mujibu wa how it was changed.
Walibadilishaje? Hebu nipe vile walibadilisha. Unajua ukiwa na fake lazima uwe na original.
Yes.
Sasa nipe walibadilishaje, ilikuwaje ndio wakabadilisha? Nipe habari.
Okay. So tusikae kusema siku.
Yeah?
Tunafaa tufuate Biblia jinsi na ambavyo inavyosema.
Sasa Biblia ndio nataka tufuate saa hii mimi na wewe.
Waliobadilisha wakasema Sunday, Monday hizo ni wanadamu, lakini
Wewe unatumiaga hiyo majina Sunday Madi.
tunazitumia ndio, lakini Yesu Kristo alipofufuka alifufuka on Sunday, na hii inabadilisha mambo yote.
Alifufuka Sunday. Kwa hivyo Yesu alifufuka Sunday
Na ulipokuwa unaongea hapa ulisema Yesu ndiye Bwana wa Sabato
kabisa.
Kwa hivyo mahubiri yetu na lengo letu linafaa kuwa ni kuhubiri Yesu, bali sio siku.
Nayo hiyo siku ni ya nani?
Siku ndio ni ya Bwana, lakini tunahubiri nini?
Tunamhubiri Yesu na tunaambia watu wafuate vitu vya Yesu.
Na Yesu ndiyo Bwana wa nini?
Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo Sabato ni ya Yesu.
Na yeye alifufuka siku gani?
Alifufuka Sunday.
Kwa nini kwa hivyo tunapaswa kuabudu wakati Yesu hapo katika wafu, ama tunafaa
Alifufuka. Kwa hivyo wakati Yesu alipofufuka,
kuabudu wakati Yesu amefufuka akaleta uvivio, kwa sababu Waibrania inasema kwamba
kabla hujaenda kwa Ibrania, hapo hapo kwa kufufuka kwa Yesu. Wakati Yesu alifufuka, alipata watu wakienda kanisa ama wanaenda wapi?
wakati Yesu alipofufuka
Wanaenda wapi?
watu Biblia inasema kama alikuwa anaenda kanisani.
Mpe nikuonyeshe. Mpe huyo. Marko 16:12.
Inasema hivi,
Hiyo 16:1 Yesu amefufuka.
Sasa nisomee 12.
Inasema katika 16:12, kitabu ni cha Marko. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Yesu kufufuka Twende. Mpe. Kumbe Yesu alipofufuka watu wanaenda wapi?
Walikuwa wakienda shambani.
Wanaenda shambani. Yesu aliwaambia waende kanisa ama aliacha waende shamba?
Umetoka nje ya mada.
Niko ndani ya mada mimi.
Kwa jinsi gani?
Kwa jinsi gani? Yesu alipofufuka Sunday, watu wanaenda shambani.
Hebu tuonyeshe kulingana na mujibu wa maandiko.
Si ndio hiyo andiko nimesoma?
Imesema aliwapa ruhusa ya kuenda kanisani.
Gani? Yesu. Yesu aliwaacha tu waende shamba. Hakuambia wasiende.
Ehe.
Sasa wewe ndio unataka kumsingizia Yesu ati siku yenye anafufuka watu wasiende shamba waende kanisa.
Sasa
Lakini wale mitume ambao Yesu alivuka wakamuona na amevuka, bado waliendelea Jumamosi kuwa ni sabato yao.
Na basi kwa nini kulingana na mujibu wa Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:1 verse 2, Paulo anawaambia wawe wakifanya hivyo?
Paulo anawaambia wafanye chagisho siku ya kwanza ya juma. Hajawaambia wafanye ibada. Unajua tofauti ya chagisho? Kuchaga. Hiyo ndio na
Contribution. Kama vile unavyotoa sadaka.
hiyo si sadaka, ni chagisho. Hajasema sadaka, amesema chagisho. Wana
Sadaka ni nini kama si changisho? Changisho ni kitu ambacho unatoa kwa hiari yako.
kidogo kidogo. Kuna ile zaka na sadaka inafanyika kwenye ibada na kuna chagisho, mnachagia kitu fulani. Tuko pamoja eh? Ndio anasema isifanyike ajapo. Siku ya kwanza ya juma wafanye hiyo chagisho. Tuko pamoja eh? Lakini ikifika siku ya Sabato, Paulo yeye mwenyewe anakuwa ndani ya ibada.
Wewe mwenyewe kwa kinywa chako ulisema ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wakifuata Sabato.
Si ndio? Walifuata kabisa, hata ninakupa maandiko. Wanafunzi wa Yesu walifuata, Paulo alifuata. Hakuna hata mtu wa Jumapili kwa Biblia ama mtu aliulizwa swali ati Sabato ni lini kwa Biblia. Wote walijua. Ninyi ndio mnauliza saa hii.
Na ni kwa nini basi walikuwa wakikutana siku ya Sunday wakaacha kukutana Saturday?
Wapi nasema waliacha kukutana Saturday?
Maandiko yenyewe wanathibitisha.
Nipe andiko walikataa, waliacha kukutanika Saturday, nipe.
Usiwa confuse watu.
Karibia, karibia kwa kiti yako, kuja na kiti yako, karibia hapo.
Acts 2.
Mimi nauliza swali ndugu yangu. Nipe andiko, maneno yako thibitisha kwa maandiko. Umesema waliacha kukusanyika Sabato. Nipe andiko waliacha.
Nilikupa andiko Acts 2 verse 42, nikakuonyesha baada ya Yesu kufufuka, yale mambo yaliyokuwa yakifanyika wakati ule yaliweza kuwa na mabadiliko fulani. Basi wakawa wakikutana katika nyumba kumwabudu Mungu, ambaye ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki, ambayo ilikuwa ni Sunday, siku na ambayo Yesu Kristo alifufuka.
Hujasema hivyo, wewe ndio umesema. So mpe asome iseme hivyo. Mpe iseme hivyo umesema.
16:2
Wewe unasema maneno yako, unasema Biblia.
inasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili
Ndio. Mbili, anasema 2:42 Matendo.
2:42.
Hiyo ndio ameitumia hapo.
Oh. Inasema hivi
Akaongeza maneno yake yenye hakuna hapo.
katika 2:42 kitabu ni cha Matendo, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Ndio. Twende. Ndio. Ndio. Aya, mpe maiki. Tena hata hapo hajasema hata siku ya kwanza wala ya pili, hajasema hivyo. Hapo ni wewe mnaweka. Unaona? Sasa ile kitu ambaye naomba nikuulize, hebu mpe huyu kwanza. Hiyo swali unijibu, na kama haujui useme hujui. 13:44 Matendo. Kama hujui useme sijui.
13 inasema hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
Twende. Mpe. Yesu alikuwa hapo amefufuka katika hiyo haya.
Oh, anaomba nirudi.
Rudia tena.
Hebu angalia vizuri. 13:44, 13:44.
Hata sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
Twende. Karibu. Mpe. Hapo Yesu alikuwa amefufuka.
Hapo Yesu alikuwa amefufuka.
Na kumbe kuna watu walikuwa wanakusanyika lini?
Walikuwa wanakutanika Sabato.
Na mbona wewe unasema waliacha?
Haya.
Haya nini? Nijibu.
Ngoja kidogo. Ngoja nikutolee kwa maandiko.
Ngoja kidogo. Hebu pia huyu mwingine nimsikie kidogo.
Hebu kwanza nikuulize kabla.
Naomba unijibu. Kama utanijibu ndio utaendelea.
Watu walikuwa wanakutana Sabato.
Unasema wewe, mbona unasema waliacha? Kwa nini ulisema hivyo? Na kumbe hawakuacha. Mbona ulisema hivyo wewe?
Mimi sikusema waliacha. Nilisema ya kwamba
Ilifanyaje?
nimesema ya kwamba ilibadilika siku ile ambayo walikuwa wanakutana.
Kwa hivyo sabato ikawa ni siku nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo sabato,
Kwa hivyo sikusema waliacha, nilisema ilibadilika.
nipe andiko ilibadilika, nipe.
Wewe ndio huko nipata. Haya. Sawa.
Nipe andiko imebadilika. Haya, mupe Biblia atafutage.
Haya, ndio.
Umeipata?
Ya. Haya, ndio hii hapa hivi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
Ilibadilika. Andiko ilibadilika, ndio tunataka hiyo. Matendo ya Mitume ngapi?
naomba nipe dakika moja nisome kwenye.
Mpe ule kabla utafute. Pea ule.
Oh, eti amini yetu asome kwa yake.
Hakuna shida, inakubalika. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Dasha. Wewe?
Naitwa Msui.
Ati nani?
Msui.
Msuri. Habari yako Msuri?
Mzuri. Mzuri.
Mchui.
Msui.
Haya, swali yako.
Swali yangu ni nje. Wakati Yesu alifufuka.
Alifufuka.
Sasa wakati alifufuka, wakati wale wamama wanaenda kufaana kusukuana pale jiwe pale Yesu amekuwa
Kuona amefufuka.
sasa ameenda kumpaka mafuta, amekuta Mungu alishaenda.
Yesu alishafufuka.
Saa so nauliza kwamba nataka kuuliza hivi, kwa maana wakati Yesu alifufuka, alifufuka siku ngapi?
Siku alifufuka tu siku moja tu.
Siku moja. Na
Hakufufuka siku mbili.
ariukire ntuku ya na ntuku imwe nari Sunday.
Hiyo ya Sunday ndio alifufuka.
Oh, sasa nkuria kiuria kimwe. Yesu akati ntuku Yesu sabato ntuku turumite ntuku ntheru ni iriku? Ntuku ĩrĩa tũbatu ĩrĩ ntuku ya sabato ntheru ni iriku?
Siku takatifu ni gani?
Siku ya Sabato takatifu ni gani? Mpe tuulize Mungu. Nisaidie Kutoka 20 mstari wa 8.
28. Kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Biblia inasema hivi, katika 20 fungo lake ni la 8.
Twende.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Twende.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aya, mpe maiki kwanza. Kulingana na hiyo andiko, siku ya Sabato ni siku ya saba. Tuko pamoja eh? Sasa ndio tunatafuta hiyo siku ya saba ni gani? Sasa tukiipata hiyo ndio siku ya Sabato, sawa? Maana Biblia imesema siku ya saba ndio siku ya Sabato. Aya, mpe. Nisaidie Luka, ama unipe 28 24 52 Luka.
24.
23:52 Luka.
Oh, 23:52, kitabu ni cha Luka. Biblia inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Inasemaje? Kuna mtu aliyekwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Mpe maiki. Hiyo siku ambayo Yesu alikufa na akawekwa kaburini inaitwa siku ya maandalio. Sawa eh? Siku ya maandalio. Aya, mpe endelee.
na Sabato ikaanza kuingia.
Mpe. Kumbe Yesu amekufa siku inaitwa ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Imekuwaje hapo? Imekuwaje? Sasa utachanganyikiwa, maana utatumikia mabwana wawili.
Hapana. Sasa
Maana kuna mwingine yako hapo chini tunaongea na wewe, sasa utasikia nani?
kumbe ninajua ukweli.
Ndio nasema hivi, Biblia imesema Yesu alikufa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo ile siku Yesu alikufa, hiyo siku ingine ni sabato. Si ndio? Wewe unajua Yesu alikufa siku gani?
Mimi Yesu alifufuka,
Alikufa.
alikufa siku ya Ijumaa.
Na hiyo siku ingine inaitwa sabato. Kwa hivyo hiyo siku ingine iko mbele ya Ijumaa inaitwaje?
Nauliza, nasema hivi, Yesu alifufuka siku ya Ijumaa.
Alikufa siku ya Ijumaa. Kwa mujibu wa Biblia, hiyo siku ingine inaitwa sabato. Kwa hivyo hiyo siku iko mbele ya Ijumaa inaitwaje?
Saturday.
Saturday. Ambaye Biblia inahitaji
Sabato.
Kwa hivyo sabato ni lini?
Ni Jumamosi.
Umeelewa? Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unaenda sabato lini?
Kwa maana mimi sababu wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi.
Sema.
Nataka kusema hivi kwa maana Mungu ni mmoja. Ndio? Mungu ni mmoja. Na Mungu ni mmoja, lakini nenda kanisani ya Pentecost. Lakini kwa maana nimejua ukweli. Mungu akinisaidia nitakuja Sabato.
Karibu sana. Haya, mpe huyu mwingine sasa. Haya, pea huyu mwingine. Pea microphone huyu mwingine sasa. Pea huyu mwingine mic. Umepata andiko mchungaji? Umepata andiko? Sabato ilibadilishwa. Mwenye alibadilisha sabato ikakuja Sunday, nitakupea leo kama humjui. Watu wote wa Sunday mko na mtu wenu mwenye aliwawekea Sunday, si Mungu wala si malaika. Na kama mtatoa andiko leo, Mungu alibadilisha sabato ikaja Sunday, mimi leo nitakuwa msadi.
Amen.
Toa mchungaji, toa.
Amen. Haleluya. Piga makofi sana kwa Hiyo ndio.
Amina, toa andiko. Toa.
Haya.
Aha. Utapata bado?
Ibrania
Ibrania ngapi?
10
10.
Mstari wa kwanza.
Aya, soma. Soma mwenyewe. Mstari wa kwanza. 11, soma wewe. Siko na Biblia hapo kwa simu.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo
Hii simu ni ya nani? Maana hapo iko hapo, mtu anaweza enda nayo usemage hakuna hapo.
Ni ya nani? Haya, soma sasa alafu ujenge hoja yako. Swali, sabato ilibadilishwa. Soma utoe.
Haya, ninaendelea.
Ehe.
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo anjapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili.
Niliwekewa tayari.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa, na hizo dhambi hukuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama nilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Unasoma mpaka ngapi sasa?
Mpaka hapa mstari wa 11.
Sasa umefika?
Ndipo aliposema, niko kwa mstari wa 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Nini hiyo aliondoa la kwanza?
The Old Testament and is now bringing the New Testament.
New Testament ni nini?
New Testament ni Agano Jipya.
Ni nini? Agano Jipya ndio nini?
Agano Jipya si ni the New Testament.
Ehe.
Yeah, the law. Yes.
Agano la Kale limeondolewa, amesimamisha jipya.
Ndio. Ndio.
Sasa hili Agano Jipya ndio Sabato iliondolewa.
Haya.
Maana swali nimekuuliza, nipe andiko Sabato iliondolewa. Wewe umenipa andiko Agano Jipya la Kale limeondolewa.
Na ndilo hili ninalokupa sasa.
Haya, nipe.
Wewe ni vile uko na haraka, sijamaliza. Okay?
Unafika ngapi? Unajua umesema unafika 11. Sasa unasema niko na haraka na ni wewe umeongea.
Na ningelipenda niweze kumalizia ili niweze kukujibu kwa mujibu wa andiko hili.
Ni sawa. Unafika isha ngapi?
Hapa tu 11.
Haya, fika hapo.
Nimebakisha 10 na 11.
Haya, soma.
Haya. Katika mapenzi hayo imepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Haya. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile mara, mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Haya. Haya, sasa mstari ambao ninataka niweze kuangazia ni huu, kukujibu swali lako. Inasema hivi. Haya, mstari wa 8. Sorry, wa 9. Haya. Ulikuwa unauliza ya kwamba Agano la Kale ni lipi na
Swali yangu ilikuwa nipe andiko Sabato iliondolewa. Hiyo ndio swali.
haya.
Ndio tunangoja andiko inasema hivyo.
Biblia kulingana na maandiko kwenye kitabu cha Ibrania 10 inasema ya kwamba aliweza kuiondoa mambo yale yaliyokuwa ya kale ili tuweze kuingia to the new beings.
Sasa hiyo mambo ya kale ndio Sabato.
Sasa kupitia kifo chake anayabadilisha.
Ndio nikauliza, mimi sijauliza hiyo mambo, nimeuliza nipe andiko Sabato iliondolewa. Unalo?
Sisemi ya Sabato iliondolea, lakini nasema ya kwamba ibada ile iliyokuweko kale, kama ile ambayo mnaisisitiza watu waweze kuifuatia kupitia kitabu cha Waebrania, inathibitisha ya kwamba mambo yale ambayo yaliyokuwa yakifanyika enzi zile, na ndio maana wakati wa kufa kwake hekalu liliweza,
Wakati Yesu alipokufa, nimekupa andiko Sabato wanafunzi waliendelea nayo ama sijakupa?
ndio mesema waliendelea nayo.
Kwa nini waliendelea nayo? Na iliisha.
Sabato haikuisha. Kuna jambo moja hatuelewani.
Oh,
Sabato ipo, lakini sio kwa ile siku ambayo unaisemea wewe.
iko kwa siku gani?
Iko kwa siku ya Sunday.
Andiko.
Maandiko yenyewe ndiyo yanayothibitisha kwa.
Mimi naomba andiko Sabato ni sadi, toa.
Nami naomba andiko Sabato ni Saturday.
Mpe huyo.
Saturday.
Mpe huyo.
Iseme Saturday, iseme Jumamosi.
Mpe huyo. Ati isiseme Jumamosi, iseme Saturday.
Iseme Saturday.
Haya, mpe huyo. Luka 23:52.
Na usidhubutu
Mimi kwanza nataka wewe useme, si mimi nitasema. Wewe kwa mdomo wako ndio utasema. Mpe.
Saturday.
Mpe usikie kama utasema saa hii. 52.
23:52, kitabu ni cha Luka.
Kama wewe ni mkweli, si mbishi, utasema leo Saturday ndio Sabato.
Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba kupewa mwili wa Yesu.
Twende.
Akisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika.
Twende. Twende.
Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Mpe maiki kwanza. Yesu alikufa siku gani?
Sasa hapo imesema wapi Saturday?
Kidogo tu.
Imesema wapi Saturday?
Nijibu kwanza.
Imesema wapi Saturday?
Yesu amekufa siku gani? Yesu amekufa siku gani?
Amekufa siku, hebu. Inasema on Friday. Yes.
Na Sabato ikaanza kufanyaje?
Kuingia.
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya
Kwa hivyo ningelipenda kabla nisahau.
Jibu tu swali. Naomba nijibu tu.
Yes.
Sabato kulingana na hiyo andiko iko mbele ya Friday ama haiko mbele ya Friday?
Iko mbele.
Ya Friday.
Yes.
Hiyo siku iko mbele ya Friday. Wewe unaitagaje?
Inaitwa Sabato.
Ambaye wewe unaitagaje hiyo siku ya Friday?
The day next to Friday ni Saturday.
Friday. Kwa hivyo Saturday Mungu anahitaji?
Yes. Hapo kidogo. Ni simu imepigwa kidogo. Haya. Ulikuwa unaulizaje?
Mpe arudie andiko. Soma hapo 54 hapo.
Haya.
54.
Hey.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yanaanza.
Yalikuwa Mpe. Kumbe hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa na Sabato ilikuwa inaingia. Sawa.
Yes.
Kwa hivyo Sabato iko mbele ya Ijumaa. Ile siku iko mbele ya Ijumaa inaitwaje?
Siku iliyo mbele ya Friday ni Saturday,
Ijumaa ambayo ndio imeitwa Sabato, Kwa hivyo Sabato ni mpe huyo.
ambayo ndio imeitwa Sabato.
32:15 Ayubu.
32:15.
Simekataa kujibu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 32:15 kitabu ni cha Ayubu. Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
Wameshangaa, hawajibu tena.
Mpe. Kwa nini mchungaji unashangaa?
Hapana, mimi sijashangaa.
Ayajibu basi. Ile siku iko mbele ya Friday inaitwaje?
Ile siku ambayo iko mbele ya Friday ni Saturday,
Ambayo hapo kwa Biblia imeitwa Kwa hivyo Sabato ni
Sabato. Kulingana na mujibu wa Biblia inasema ni Saturday.
Na wewe na mujibu wako
Tunafaa tuzingatie Biblia vile inavyosema. Hapana. Amen.
Hiyo ndio shida yenu wachungaji. Mnapiga kona mpaka maandiko mnayapiga kona.
Hapana, ningelipenda tufanye hivi. Sijatosheka na kile ambacho umesema.
Mimi si nimesema, ni Biblia imesema. Hujatosheka kile Biblia imesema, si ndio?
Hoja yako sijaweza Ndio.
Wewe umeniuliza swali. Kama Sabato ni Saturday.
Ndio.
Wewe mwenyewe ukajibu siku iko mbele ya Friday inaitwaje?
Nimesema ni Saturday.
Ambaye Biblia imeita Sabato.
Imeita Sabato.
Kwa hivyo Sabato ni
Jumamosi.
Kwa Kiingereza
Ni Jumamosi.
Na Kiingereza inaitwaje Jumamosi?
They call it Saturday.
Kwa hivyo Sabato ni
Jumamosi.
Kuna mwingine mwenye swali, pia huyo aulize swali.
Kuna mwingine ako na swali.
Haya, mpe huyo aulize.
Haya.
Mpe huyo aulize moja tu.
Hebu kidogo. Ningelipenda jambo hili tuweze kuliangazia tena.
Lini? Nataka tuangazie lini?
Mada hii tuizungumzie tena.
Lini unataka tuwazungumzie?
Ili nipate kukuletea maandiko kwa sababu Yes.
Kuja kesho nayo. Tutairudia tu kesho. Kuja mapema.
Ili tuweze kudhibitisha kwamba Sunday ndiyo siku.
Sawa.
Mimi sijakubali ya kwamba Saturday ndiyo siku.
Ni sawa.
On Sunday.
Haya, kuja Sunday. Kuja kesho. Kuja kesho na maandiko.
Habari yako?
Salama pastor.
Naitwa Dasha, na wewe?
Naitwa Mutwiri.
Mutwiri.
Yeah.
Mutwiri, uko na swali?
Niko na swali moja pastor.
Uliza.
Kuna siku ulitufunza vizuri ukatuambia Mungu ni mmoja na tukaamini Mungu ni mmoja.
Kabisa.
Na nataka kuuliza, mtu wa kwanza aliyeumbwa na udongo anaitwa nani?
Mwenye aliumbwa na udongo, mtu wa kwanza anaitwa Adam.
Adamu aliumbwa siku gani?
Adam aliumbwa siku gani? Mpe huyo. Nisomee kitabu hicho hicho cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 2 1:28. Hebu somea hapo kwanza.
1:28 kitabu ni cha Mwanzo.
Ndio.
Mungu akawabarikia.
Hebu anzia 25.
25 inasema hivi. Na ninahitaji tochi. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Ndio. Ndio. Twende.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Maliza.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Ndio. Aya, mpe maiki. Mtu ndiye alikuwa na ameumbwa kwa siku ya mwisho ya Mungu kumaliza uumbaji. Siku ya sita.
Siku gani hiyo?
Siku ya sita.
Siku gani hiyo?
Siku ya sita.
Siku ya sita. Na siku ya sita tumeambiwa ilikuwa Monday, ilikuwa Saturday ama ilikuwa Wednesday?
Ilikuwa Friday.
Ilikuwa Friday. Ilikuwa Friday. Sasa ilikuwa Friday. Hiyo siku nasema ilikuwa Friday, pastor, mimi sikatai. Imesema ilikuwa Friday.
Si ndio? Si Biblia hapo tumesoma ama hukuwa hapo ukisoma? Hiyo Luka 23:52. Maana Sabato ni siku ya saba.
Huyu ni wakubisha.
Ubishi wake wacha, hata usiwachane na yeye, wacha na yeye.
Inasema Mungu akafanya mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake.
Anasema siku ya sita ndiyo anataka kujua.
Siku ya sita.
Luka 23:54 hapo.
Hapo pastor, usinipeleke hapo.
Sasa ukikuja utaki hapa utake pale. Hapo haijasema ni Friday ama ni Monday. Haijasema hivyo.
Pastor, my question it was this. Sababu Biblia inatuambia Mungu alimuumba mwanadamu akiwa siku ya mwisho na siku hiyo iliyofuata akapumzika.
Ndio ninasema.
Siku aliyoumbwa mwanadamu Mungu amesema ni gani?
Ndio nikakopea nikakwambia ni siku ya sita.
Na usinipeleke mbali kwa hiyo neno.
Naomba nikuonye mara ya kwanza. Unasikia onyo ya kwanza?
Hapa.
Usikuje na mikwala yako. Tunasoma Biblia kuanzia sikia.
Acha niseme, acha nikwambie pastor.
Sikiliza kidogo. Tunasoma Biblia kuanzia mwanzo, usitoke, kaa kidogo. Si ukae kwa kiti. Kaa kwa kiti usiende. Kaa kwa kiti, usitolewe na mtu kwa hiyo kiti. Mpe maiki. Maiki ni yako, chukua. Chukua maiki. Wachana watu wa nyuma, wachana hiyo watu wanaongea huko. Na nakwambia hivi, hapa si masuala ya kubishana. Hapa ni maneno ya kufundishana. Na kitabu tunachotumia ni Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Kwa hivyo sema sitaki hapa, sitaki pale. Wewe ukiuliza tu swali sema nipe jibu kutoka kwa Biblia.
Nani pastor?
Sawa? Na mimi nikikuuliza swali nijibu kwa Biblia. Sitakuwekea ati utoe hapa ama pale. Toa popote kwenye Biblia.
Sikiza pastor, nilikuwa nasema hivi.
Sawa?
Hapa Biblia haijatuambia ilikuwa siku ya sita.
Inatuambia. Inatuambia maana mtu ameumbwa siku ya sita, siku ya saba Mungu amepumzika, si ndio?
Akapumzika. Hatujaambiwa kama ilikuwa Monday au Saturday.
Si ndio tunaenda polepole, haraka ya kwenda wapi? Wakati ule wa uumbaji hakuna jina Monday.
Hakuna jina Monday.
Tunakuja katika history, tunakuja mahali Monday inakujia, Sunday inakujia. Ile wiki vile iko, zile siku saba zikapewa majina. Ya kwanza ikapewa Sunday. Tuko pamoja eh?
Ya kwanza ikapewa Saturday.
Ya pili ikapewa Monday. Ya tatu Tuesday. Ya nne Wednesday. Ya tano Thursday. Ya sita Friday.
Friday.
Ya saba Saturday. Sasa mpe nikuonyeshe mahali nimesoma.
Before usome pastor, ni nani aliyeanzia kuweka siku?
Mwenye aliwekea ni utawala wa Kigiriki.
Yuko watawala Kiriki.
Ambapo Yesu alikuja na akakubaliana nayo.
Yalikuwa mipango ya Mungu ama ilikuwa mipango ya wanadamu?
Kupea siku. Kupea siku haikuwa mpango wa Mungu, kupea majina ile.
Watu walipea majina, lakini Yesu alipokuja alikubaliana, hakukataa.
Walikubaliana nao.
Yesu alitumia hiyo majina tu.
Na akakubaliana. Tunajua Mungu ni
Unajua ile kitu watu walifanya ni majina walipea, hawakubadilisha.
Hawakubadilisha.
Ile siku ya kwanza ilibaki ni ya kwanza, ikapewa Sunday. Kama wangebadilisha Yesu angekataa.
Ikabaki sasa.
Lakini Yesu alipokuja hakukataa. Tuko pamoja?
Hapana.
Maana hawakubadilisha hata ikakuwa ya kwanza ile ya Mungu akaweka ya pili. Iko tu hivyo, vile iko hivyo. Mungu alikuwa amesema 1 2 3 4 5 6 7. Ikaja ikawekwa majina. Ndio unaona hata Biblia inakubali. Hayo majina iko kwa Biblia. Si tumeisoma hapo?
Na mimi nataka unijibu, si mwanadamu wa kwanza Mungu alipumzika siku ya sita alipoumba
Ama hata ukataa Biblia mpaka saa hii. Alipumzika siku ya saba, si ya sita.
Uniambie mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu siku ya sita na ya saba akapumzika. Hiyo neno pekee.
Hiyo ndio unataka? Haya, enda katika hiyo Mwanzo 1 hiyo. Enda tu siku ya kwanza, ya pili, ile imeumbwa mpaka siku ya sita.
Haya, Mwanzo 1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Teremka huko chini. Teremka tu chini.
Nianzie 20.
Nitafutie mahali tu siku ya sita.
Siku ya sita inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
26 hapo. Ndio. Anzia juu kidogo. Umeanzia anzia tu.
24. Mungu akasema, na nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndio. Ndio.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama wa mwitu.
Ndio.
Mungu akafanya wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, na wanyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba Mungu. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambacho matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu.
Endelea.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Haya, mpe.
Siku ya sita.
Nani aliumbwa?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ndio mwanadamu ameumbwa kidogo kwa.
Siku ya sita ni gani? Siku ya sita ni gani?
Sasa tuende polepole sasa. Tuende polepole na wewe. Tutumie Biblia. Ushakubali mwanadamu ameumbwa siku ya sita?
Siku ya sita.
Kidogo tuende polepole.
Nakubaliana mwanadamu aliumbwa siku ya sita, lakini ni siku ambayo imefichwa, hatujaambiwa hapo kama ni Monday.
Ni wewe kidogo, tuende polepole. Kidogo, usiende, usitoke hapo. Usitoke hapo Paulo, rudi kule kwa kiti kule. Rudini nyuma. Rudini nyuma. Sasa mimi naomba hivi, mpe maiki nimuulize swali. Na ninaomba hii swali ujibu, na kama hujui useme sijui.
Sawa pastor.
Yesu alisulubiwa siku gani?
Yesu kusulubiwa siku gani? Siku ya Friday.
Unakubali hivyo?
Na mimi bado hujanijibu yangu.
Nijibu swali kwanza.
Nimekuuliza yangu pastor.
Ndugu yangu, ninakujibu saa hii, si kesho.
Acha kunipeleka kwa yako. Nijibu yangu kwanza.
Nakujibu saa hii.
Nijibu yangu kwanza, nikujibu yako.
Mpe huyo, mpe huyo. 23:54 Luka.
23
54 Luka.
inasema hivi katika 23:54 kitabu ni cha Luka.
Yeye anaamini Yesu alikufa Friday, lakini kusema siku ya sita ni Friday ni shida. Mbona watu wanakuwa wabishi?
Inasema hivi 23:54, siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ilikuwa siku gani?
Ya Ijumaa.
Kumbe Yesu alikufa siku ya Ijumaa, sawa?
Ndiyo.
Endelea.
Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Mpe maiki kwanza hapo kidogo, usiwe na haraka kuongea.
Pastor, sitakujibu hapo, jawabu utanijibu yangu.
Nakupa na mara ya pili.
Hai?
Hiyo ni onyo ya mara ya pili tu. Naomba hivi.
Hatutakubaliana.
Hilo andiko limesema Yesu alikufa siku gani? Hiyo andiko limesema Yesu alikufa siku gani?
Mimi nakuuliza.
Nijibu swali kwanza.
Nijibu yangu kwanza.
Nitakujibu, kwani nakujibu aje? Si ni Yesu inakujibu.
Usinipeleke hapo.
Haya, mpe huyo.
Usinipeleke.
3:10 Tito.
3:10 kitabu ni cha Tito. Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 3:10 kitabu ni cha Tito. Haya, nimefika mahali hapo mwalimu. Inasema katika fungo lake la 10, mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara
Mtu aliye mzushi ukimwonya mara ya kwanza.